Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Ufanyeni kuwa mbaya na matunda yake yatakuwa mabaya. Mti hujulikana kwa matunda yake. Unanisikiliza rafiki yangu vizuri? Unataka mambo yako yawe mazuri, yatamkie maneno mazuri. Na ukitaka pia kupata mbaya, yatamkie maneno mabaya. Huyu ni Yesu anasema akiwa hapa ulimwenguni, mfanyie mti matunda mazuri, yatatoka kuwa matunda mazuri. Lakini ukifanyia mti matunda kuifanyia iwe mbaya, itatoa matunda mabaya. Basi mstari wa 34 inasema, enyi kizazi cha nyoka, mnawezaje kusema mambo mema hali nyinyi ni waovu? Maana mtu husema kutokana na yale yaliyojaa moyoni. Mstari wa 35, mtu mwema hutoa mambo mema katika hazina yake njema, na mtu mbaya hutoa mambo mabaya katika hazina yake mbaya. Basi nawaambieni, siku ya hukumu watu watapaswa kujibu juu ya kila neno lisilofaa wanalosema. Unanisikiliza? Tuko katika matendo ya kinywa chako ama matendo ya ulimi wako. Kazi yenye ulimi yako inaweza fanya. Mstari wa 36, basi nawaambieni, siku ya hukumu watu watapaswa kujibu juu ya kila neno lisilofaa wanalosema. Kila neno yenye wewe unasema lisilofaa, wewe bandikia tu watu maneno, wanakukataza usikii. Wewe zingizia tu watu maneno na wanakukataza usikii. Wewe zingizia mchungaji maneno, wewe mbandikie washirika maneno, bandikia kwenda tu washtaki, kuwa shahidi wa uongo kotini ili mtu afungwe kwa ajili yako. Biblia inasema ulimi inahukumu. Unaona vile judge akiwa kotini, jaji huwa ana act kulingana na maneno ambayo anasikia watu wanaposema. Wewe unajitetea baada ya kuongea, ni ulimi imeongea, ni maneno yako hiyo amesikiliza. Wanasema mashahidi pia wakuje waseme, wanasema. Kwa hivyo kile ambacho kinafanya hakimu ama judge anatoa hukumu juu yako ni kulingana na maneno ambaye amesikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu pia anasema siku ya hukumu. Kwa hiyo katika ulimi kuna hukumu. Ndio maana Biblia inasema uhai na mauti iko kwenye ulimi wako. Kwa hivyo katika ulimi kuna hukumu. Kwa hivyo utahukumiwa kulingana na neno ulilolisema, liwe la ukweli ama la uongo, utahukumiwa. Endelea tu kurely kwa vitu vya uongo uongo. Mstari wa 37, maana kwa maneno yako utakubaliwa kuwa mwadilifu, na kwa maneno yako utahukumiwa kuwa na hatia. Kwa maneno yako. Wakati mtu anaanza kuongea akinyamaza, wanaona ni mtu muungwana. Yesu anasema, ninawaambieni, kila mtu atahukumiwa kulingana na maneno ya kinywa chake. Ulimi utahukumiwa kulingana na ulimi. Utakuwa unaulizwa, binti wa Yesu, mnamo tarehe fulani, siku fulani, masaa fulani, ulifanya kitu fulani. Unasema ndio au la. Utahukumiwa kulingana na maneno yako. Hivyo ndio Yesu anasema. Kwa hivyo kutoka katika ulimi wako, rafiki yangu unanisikiliza, katika ulimwengu wa kiroho utakuwa unamwambia Baba, mbona hukunibariki? Na Mungu anafungua faili anasema, siku fulani uliniambia Mungu, sina haja tena baraka zako. Huyu mtu nilikuletea huyu mtu kwa maisha yako awe baraka, ukasema huyu mtu simtaki. Je, ulijua huyu mtu amebeba baraka zako? Nilikuletea huyu mke, nikakuletea huyu mume, ukasema simhitaji. Ulijua yeye na amebeba destiny yako. Wewe kazi yako ilikuwa tu ni kusumbua. Wewe kazi yako ilikuwa tu ni kuona ni mbaya. Ulijua yeye ndiye amebeba baraka zako. Muangalie na uangalie vitu ambazo ziko nyuma yake.
Hivyo mimi si kwamba nilikataa kukubariki, lakini maneno yako ndo iliondoa baraka zako. Utahukumiwa kulingana na maneno yako. Hiyo ni Biblia. Yesu mwenyewe anasema on the judgment day tutakuwa tuko words. Kwa hivyo tulikuwa tunaona kwamba ulimi ni moto inaoleta jehanamu, na mtu hawezi enda jehanamu kama hajahukumiwa. Kwa hivyo Yesu hapa anatuambia ya kwamba tangu wewe ufike jehanamu umehukumiwa. Kwa hivyo kilichokupeleka jehanamu ni hii hukumu, maneno yako. And hii imepatikana kwa what people are just found on saying this. Watu wanapenda kusema sana, hao wameokoka sawa, sisi tutakuwa kuni zao huko mbinguni. Kuni zao. Utakuwa rafiki yangu, utakuwa. Maana Biblia inasema nini? Utapaswa kujibu juu ya kila neno lisilofaa ulilolisema. Sema tu mimi nitakuwa kuni ya watu huko, utajibia. Mtu asema, binti wa Yesu, sasa hapo unatutishia. Sikutishi, ni neno linasema. Utahukumiwa kulingana na maneno yako. Hiyo maneno yenye unaongea, ongea, ongea kabisa. Ongea. Rafiki yangu, sema vile unataka. Fanya vile unataka. Ongea usichoke. Lakini kaa ukijua utahukumiwa kulingana na maneno yako. Twende katika kitabu ya Waefeso. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 29. Mtu anafikiria ninafanya mzaha hapa asubuhi. Tunataka tukiomba tunajua tunaomba nini. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 29, andika: maneno mabaya hata yasisikike kamwe miongoni mwenu. Kila mara maneno yenu yawe ya kufaa na ambayo hujenga na kusaidia wengine, ili yawaneemeshe wasikilizaji wenu. Huyo ni Waefeso. Paulo anasema maneno yenu yasisikike miongoni mwenu kuwa maneno mabaya. Ndugu kwa ndugu katika ulimwengu wa kiroho munakosana, munafanya kesi saa yote. Ndugu kwa ndugu mumefuriana, msalimiani. Yaani akisimama kwa laini ati msalimie, umemupita. Hiyo mkono umeruka. Amkumbatiani. Wakati wa kusema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, unachagua wenye unawaambia. Rafiki yangu, Biblia inasema maneno mabaya yasisikike miongoni mwenyu, ila kwa mara kwa mara maneno yenu yawe maneno yanayofaa, yanayojenga mtu, yanemeshe wasikilizaji wenyu. Ati ndugu Diko ni mchawi, anaruka usiku. Rafiki, Biblia inasema yasisikike miongoni mwenyu. Maneno kama hayo yasisikike miongoni mwenyu, maneno ambayo hayafai, Maneno ambayo hamletei Mungu tukufu. Ati kuna mama ametushinda kwa hiki kijiji. Kweli, kusema kweli, huyo mama ametushinda kwa hiki kijiji. Mama mgani? Ati ndo mama assembly, vile wewe unamjua, ndo mama branch, mama sijui kanisa, mzee wa kijiji. Yaani kila siku watu wenye wanaendanga kwa luguru, kwa chief kufanya kesi ni deacon wa kanisa. Wewe kila siku ng'ombe yako ndio inakula vitu za watu kwa shamba, kesi saa yote. Alafu nawaambia mnipeleke vile mnajisikia. Paulo anasema maneno kama haya yasisikike miongoni. Ati fulani aliongea kuhusu fulani. Ha? Maneno kama haya, maneno ya usherati sitajwe miongoni ya praise and worship team choir. Maneno ati oh, kiongozi wa vijana amedunga mtu mimba. Hiyo ndo vitu Paulo anasema maneno yanaumiza, yasisikike miongoni mwenyu. Mtu ambaye hajamkubali Bwana Yesu atafanyaje? Paulo anasema yasisikike. Mathayo mlango wa 15 mstari wa 11. Biblia inasema hivi, kitu kinachomtia mtu najisi si kile kinachoingia kinywani, bali kile kinachotoka kinywani, hicho ndicho kimtiacho mtu najisi. Umesikia Paulo amesemaje kwa Waefeso? Maneno yasisikike inamaanisha yanatoka ndani ya mtu.
Na Matendo na Mathayo anasemaje mlango wa 15? Mathayo anasemaje mlango wa 15 mstari wa 11? Kitu kinachomtia mtu najisi ni kile si kile ambacho kinachoingia ndani ya kinywa chake, bali ni kile kinachotoka. Yaani wewe unapokula ugali, unakula sima, hiyo hakikufanyi kuwa mtu mchafu. Ukikula kuku, ukikula nyama, kula mboga, hiyo hakikunajisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinachokuletea uchafu ni maneno ambayo yanatoka ndani yako. Ndio maana Paulo anasema haya maneno maovu maovu yasisikike ndani mwenu, yasisikike yanatoka miongoni mwenu. Vurugu vurugu, Maneno ya kutamka naka nako kana kujangaje kama kamevaka na kongo tuna nguo moja kila siku. Imemkwaza huyo dada, imemkwaza huyo ndugu. Akongo na woshaluea. Maneno kama hayo kwa Mkristo isitoke. Badala yake Paulo anasema kama uko na koti mbili mpatie moja. Amen. Yasisikike yanavuja moyo. Kwa hivyo hiyo ndio kinafanya mtu ananajisika. Wewe ni mchafu si kwa sababu ulikula jana sijui nyama yenye mtu mwingine akulangi. Wewe ni mchafu kwa sababu maneno ambayo yanatoka kwa kinywa chako si mzuri. Familia ambayo hawajuangi amani, kila mtu anajipiga kifua. Kila mtu anajiona yeye ndio kuweza. Kila mtu anaona yeye, yani kiburi kimewapanda. Yesu atawabonda bonda na kuambia ni muda tu atawabonda bonda. Maana kinawatia unajisi. Anasema kile ambacho mtu anakula hakimchafui, lakini kile ambacho kinatoka ndani ya kinywa chake ndicho kinachomchafua. Haleluya. Wewe ni maneno gani yanatoka kwa kinywa chako? Wewe ni Mkristo. Tunaongea leo kuhusu mambo ya ulimwengu wa kiroho katika kazi ya ulimi. Ulimi wako inafanya kazi gani rafiki yangu? Ulimi wako unaleta nini? Ulimi wako unaleta utofauti gani? Tito mlango wa 3 mstari wa 2. Biblia inasema aje? Waambie wasimtukane mtu yeyote, bali waishi kwa amani na masikilizano, wawe daima wapole kwa kila mtu. Imetoka ndani yako, mjinga wewe, umbwa, ghasia, takataka. Hiyo ni nini? Imetoka ndani yako. Kwa hivyo Biblia inasema katika kitabu ya Tito, waambie wasimtukane mtu yeyote, bali waishi kwa amani na masikilizano. Wewe ambaye hautaki kuishi na watu na amani, wewe ambaye hautaki kusikilizana, yani wewe uliamua kukua rebellious, hausikii maneno, hauambiwi ukasikia. Wewe unatafutanga tu fujo, wewe kazi yako tu ni kupigana, wewe kazi yako. Biblia inasema ishi na watu kwa amani.